Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Leo chakula ni ghali kwa sababu kuna matozo kila pahala. Sisi tunasema ili maisha ya watu, chochote kinachohusu chakula, sisi tutakwenda kukiondolea kodi. Maana la mwanzo watu wale washibe, au sivyo? Moja linalowaumiza wafanyakazi wa nchi hii ni ufisadi mkubwa unaofanywa kwenye ZSSF toka ilivyoanzishwa mwaka 98 mpaka leo haijaongeza tija kwa mfanyakazi. Inaamriwa na serikali ifanye miradi isiyokuwa na tija. CAG kasema mara chungu nzima, jamani, miradi hii ya ujenzi haina tija kwa ZSSF, na kaonesha inavyopoteza pesa. Pesa hizi ni za wafanyakazi, si za serikali. Hatutaki serikali ifanye jeuri na pesa za watu, za wafanyakazi masikini wa nchi hii. Anayevuna karafuu, sisi tunakwenda kuziongeza karafuu ili tuzalishe karafuu nyingi zaidi. Nchi hii tutasema tutakavyosema, utalii ni nyongeza, ni kachumbari. Uchumi wa nchi hii hasa ni rasilimali zake, ni biashara, ni karafuu, ni kilimo.
Serikalini hakuonekani rekodi yoyote zaidi ya dola milioni 3 ambazo zimeambiwa zimepelekwa Wizara ya Fedha, hazina. Dola milioni 11 hakuna maelezo rasmi, lakini maelezo vipembeni huko kwamba ati mamlaka ya uwekezaji Zanzibar ZIPA imefungua akaunti maalum zimewekwa. Hatujui ndugu zangu, lakini maneno mengine yanayosemwa wanavyojitetea ni kwamba ati zimetumika kulipa fidia. Nani kalipwa fidia nchi hii kwa ukodishwaji wa visiwa?
Na tunazo taarifa kwamba baadhi ya masheha wamepewa vitambulisho, na tukisema wamepewa maana yake wamepewa vitambulisho na Tume ya Uchaguzi. So vitambulisho vile vya kupigia kura vinapatikana wapi? Tume ya Uchaguzi, ili wawape wananchi, kitu ambacho huo si utaratibu. Sasa taarifa tulizonazo ni kwamba masheha wanaendelea kuvishikilia vitambulisho vya wapiga kura wanaodhania ni ACT Wazalendo.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.